Let me tell you guys, in TikTok nimekuja kurealize kuna category mingi sana within different characters. But let me tell you, we have very unique character in TikTok called Truth Watchdog. Mimi kivyangu kuna place na msupport na kuna place ingine I don't support him. But let me tell you, we have only one Truth Watchdog in TikTok. Hakuwezi kuwa na mwingine. That guy akona passion ya ile kitu anafanyanga. Watu wengine watasema ana chase crowd. But let me tell you, hata kama ni kuchase crowd, how can you chase crowd kwa vitu zingine yenye unaona hii ni death, mahali ingine unaona hii ni threat, hii ukicheza nayo inaweza kupeleka ndani? Then that cannot be a chasing crowd. Hiyo ni kitu tofauti sana. Hiyo ni kitu inaweza kuwa ni passion. Kama si passion, ni kitu ile ina you can acquire it time umepitia training fulani kama ex police, KDF ama ex prison. Utakuta watu wa intelligent, they have certain perseverance that they need to find something. Ukienda kwa KDF, they have certain perseverance. Ukienda kwa police, they have certain perseverance. So ukiangalia kwa Truth Watchdog sana sana inaweza kuwa ni passion. So okay, we can call him any names, but let me tell you the true matter. Na nimesema mimi Truth Watchdog ni boy wangu, but kuna vitu zile mimi I don't support him because I have my own way of thinking and my own way of professionalism. But that this guy akona energy, na hii energy hakuna mtu anaweza kuwa nayo. We have only one Truth Watchdog. Staki anipende ama mafans wake wanipende, but that is the fact. Ni kama venye tuko na watu wale wa kusambana, kuna wanyongi, kuna mbuli, kuna wale wa kumbuli watu, kuna wale sijui wa kusaidia. Truth Watchdog akona special character kwa TikTok, my friend. That's the truth. Yep.